Swala la pili muhimu ni hili. Swala la pili ni hili. La kwanza ni lipi? Mimi ni nani? Wewe ni nani? Jijue. Swala cha kwanza kujijua hapo, mimi ni mwana wa Mungu, nimeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni hili, where am I coming from? Natokea wapi? Lazima ujiulize, natokea wapi? Mimi sijaibuka tu, natokea wapi? Natokea wapi? Lazima ujijue. Sasa kwenye mabano andika chanzo. Yaani kisha andika natokea wapi, mwisho andika chanzo kwenye mabano hapo chanzo. Chanzo chako wewe ni kipi? Baba, hujajiumba wewe, haujajidondosha. Kuna aliyekuleta mjini hapa, imagine. Alafu aliyekuleta mjini hapa anakujua vizuri kuliko unavyojijua. Niwafundishe kwa viwango vikubwa, mtabeba. Wazee mtabeba, mnaniahidi mtabeba. Twende kazi. Aliyetengeneza hii microphone hii ameitengeneza kikamilisha vizuri, huwezi amini, yeye ameiamini kabla yako kwamba itaenda kufanya kazi nzuri huko sokoni. So amekupa hii microphone kule aliko hana pressure, kwa nani alivyotengeneza hana mashaka. Na ile kama ana mashaka amekwambia nakupa mpaka na warranty labda ya mwaka mzima, usipoiharibu mwaka mzima itakufanyia kazi yako vizuri. So aliyetengeneza hii ana uhakika nayo, na ndio maana ukienda kununua hii haji na mtu wa kiwandani kwamba tukatesti huko ofisini kwako au kanisani kwako. Yani wanakupa bidhaa yao, wao wana relax. Ikiharibika ukiwarudishia, wanaitengeneza au wanakupa nyingine. Wana uhakika na nini? Na bidhaa yao. Na ndio maana wanazipa majina, kila mtu na jina, hata ina jina lake. Inaitwa IR. Umeona? Ni kampuni IR. So ameipa jina kwamba hii inaitwa IR, ni kiwanda kinajipachika hapo ili ujue kabisa IR ina uwezo gani, kiwanda cha mic cha IR kina uwezo gani, si ndio? Swala la pili unajiulizaje, natokea wapi? Chanzo chako ni nini? Sasa kila mmoja hapa anajua chanzo chako. Wewe sio baba yako na mama yako, no, wale wameruhusiwa kukupitisha. You have a source, una chanzo, una chanzo. Chanzo chako ni kipi? Twende Yohana 1:12 na 13. Tuangalie vyanzo vyetu wote hapa tujijue. Nafurahi kwamba Pastor Tony baada ya hapa anaenda kusumbua huko mjini kidogo, kwa sababu kuna kitu anakijua sasa kuhusu yeye. So tusubirie shuhuda kutoka kwa Pastor Tony pale atuletee mashuhuda kwamba nilikuwa site kidogo mwenzangu akateguka kamguu, ile anawaza kwenda hospitalini, nikamwambia atusubiri kwanza, kuna sehemu natokea watu wakidondokaga tunaomba wanatembea. Haleluya, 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 haleluya. Unasema Baba, katika jina la Yesu, huu mguu ambao umeteguka ukae sawa. Ghafla fundi anasema niko tayari kuendelea na kazi. Tuletee hizo shuhuda hapa bablai. Amen. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika ndio wale waliaminio jina lake. Nataka tulie hapa juu, bali wote waliompokea. Swali langu ni hili, umempokea hujampokea? Umempokea hujampokea? Umefanyika mtoto wa Mungu, si ndio inavyosema? Umefanyika. Kwa hiyo vyanzo vyetu sisi sote ni nini? Ni Mungu. Chanzo chako ni nani? Ni Mungu. Ni babako na mamako? No, wale wameaminiwa tu kukupitisha ili usitokee from nowhere. Mungu ndo noma pekee ambaye alikamata kitu ambacho hakipo kutokea sehemu ambayo haipo, akakitengeneza kitu kilicho dunia. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Swali la kwanza ni hili, material ya kuumba mbingu na nchi amepata wapi? Kwanza yeye mwenyewe ametokea sehemu ambayo haipo, akashika kitu ambacho hakipo kutokea sehemu ambayo haipo, akatengeneza dunia, akatengeneza na mbingu. He stepped out of nowhere and he grabbed something from nowhere and he created something out of nowhere. Huyo ndo mwamba. Alafu ukimchunguza na kuambia akili zake hazichunguziki, utapotea. Utapotea. So kama sisi chanzo chetu ni Mungu, maana ukijiuliza natokea wapi, useme kwa mzee Samuel, utapotea. Useme kwa mzee Mkuyu, utapotea. Utajipimia pale kwenye kaukau kenu pale, unatokea wapi? Natokea kwa Baba mbinguni. Basi hiyo ndio chanzo changu. Kwa kama wewe ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, umetokea kule, maanake ni kwamba lazima uangalie watu wanaotokea huko kwenu huwa wanafanyaga vitu gani sasa, si ndio? Wakolosai 1:16, twende. Kwa kuwa katika yeye vitu Vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Uliumbwa kwa njia ya nani? Ya kwake. Kwa ajili ya nani? Ya kwake. So nimeumbwa kwa ajili ya nani? Na kwa njia ya nani? Ya kwake. So ameniumba kwa ajili yake. So kama ameniumba kwa ajili yake, mwenye matumizi na mimi ni nani? Ni yeye. So amekuleta hapa nifanyeje? Utumike na matumizi na wewe. So ukijipimia kaudogo, unamzuia asikutumie kwenye mambo anayotaka. Yaani Mungu ana matumizi na wewe babla. Mungu ana matumizi na wewe, ana matumizi na wewe. Sasa kwenye matumizi hapo, yeye ndo anajua anataka kutumie wapi. Ukijipimia padogo unamzuia. Nitwae hivi nilivyo. Mnajua wimbo? Yaani nitwae hivi nilivyo. Yaani mimi hivi nilivyo najiona sijiwezi. Nichukue hivi nilivyo sasa unifanye utakavyo. Mungu hataki mjuaji. Nikisema mjuaji maanishi sio na maarifa. Yaani Mungu hataki mtu anayejua sana, yaani kumzidi Mungu. Mungu anataka uende kama ulivyo, mwambie Baba, niko hapa. Nitumie utakavyo. Si ndio? Nitumie utakavyo kwa sababu wewe amekupa kwa matumizi yake. Imagine Mungu ana matumizi yake na wewe, alafu mpaka leo hujawahi kujua. So nakusubiri ufocus kwenye wewe ni nani akutumie. Ila mpaka sasa hivi ndio kwanza unabahatisha. Education kidogo, ukulima kidogo, biashara kidogo, ministry kidogo. Mungu anasema mwanangu, bado hujajua ni nani. Kwa hiyo uhalisia wako wewe sio kule kijijini kwenu, wala sio wazazi wako, wala sio jana yako, ila wewe ni kwa ajili ya Mungu, na ndio chanzo chako wewe. Na ndio maana sasa, kwa sababu umepoteza uhalisia wako, unaanza kuangalia watu walivyo na unakimbizana kuwa kama wao. Nilikuwa namwambia Asheri, nilikuwa kuna kipindi nilikuwa namsikiza mtumishi na kariri mafundisho yake, na mimi nikafundisha hayo. Kwa hiyo nikisoma kitabu na kikariri kama kilivyo, nije nikuletee hicho. Basi nikiongea niona na akili nyingi, kumbe nimekariri kitabu cha mtu. Kumbe Mungu sio mjinga kiwango cha kuzalisha vitu vinavyofanana sehemu moja. Yaani Mungu angejua mimi na wewe tunafanana, asingekuita wewe na mimi kwenye utumishi. Mungu amekuita wewe, anajua ukishika mic mimi nikikaa hapa nasema wow, najifunza. Najifunza. Yaani Asheri tukimpa microphone akifundisha hapa na mimi naandika notes. Siku moja baba Apostle alifundisha hapa, ingawa sijui kuiposti nayo, alifundisha pale. Kasikia akasema, "He, nikimchukua mwanangu hapa alipo hapa nikampeleka Chaka huko, anaweza akawa sadaka nyingi sana." Watu wanaweza kusema mjini huko ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, kwa sababu alitema nondo afu kwa mfululizo. Mwamba anatiririka mambo ya ndoa humo humo, hekima za ndoa humo humo, fundisha kweli kweli kwa ujasiri wote. Kila nikiangalia nasema hivi ni yeye. Nikasema ukimchukua ukampeleka kijijini huko, maana mjini hapa si watasema, wataanza kumuuliza baba yako wa kiroho ni nani? Wakishamuuliza ni fulani, manabii watampuuza. Lakini tumpeleke kijijini huko tumwambie mzee kigango hiki hapa, mbona atakula mahindi ya kuchoma sana sadaka, mayai mayai haya, atakusanya mno. Amen, amen. Kwa hiyo ukikosa kujua wewe ni nani, ndio unaanza kuwafukuzia watu sasa. Fulani nasemaje? Nataka kuwa kama fulani. Unasahau kwamba wewe Mungu ana matumizi na wewe. Unaanza kutafuta matumizi, unaanza kuiga matumizi ya Mungu kwa watu. Wewe ndio wewe. Ndio unakuta sasa Bwana Apostle Asheri sasa amekaa usiku kucha amemsikiza mtumishi wake anayempenda. Naye akija hapa anashika mic kama yeye. Mwamba alikuwa ameshika microphone hapa, alikuwa ameweka hapa. Kwa hiyo naye akija ni sino za Apostle. Usiku kabla hajalala amemwangalia nani? Amesahau kwamba Mungu ana matumizi na yeye tayari amechukua mtu anayetumiwa na Mungu. Yeye yuko hapa anatushikia mic hapa. Hapa akiongea. Si nilikuwa nimekaa hapa na mwana anasema, kwa hiyo wewe ambaye leo umepata nafasi ya kuja, umependelewa. Hii haijaja tu, hii haijaja tu. Kuna sehemu imetokea. Amen. Amen. Na aliyemwathiri siku hizi hawafuatilii sana, lakini bado hicho hajaweza kukiondoa. Mnamjua ni nani? Anayeongea anafanya, wewe anamjua. Spika amemtaja. Pastor Tony Kapola. Amemwathiri vizuri, so maana hiyo sio vibaya. Lakini sasa okay, kwingine ametoka ila hapa bado.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Acha kukaza sana sura, utanuka mdomo, enjoy life. Amen. Kwa hiyo ukikosa kujua chanzo chako, unaanza kuogopa wanadamu na sio Mungu. Unakuwa na hofu. Unataka kuanzisha kitu fulani, watanionaje? Hebu waza kwa mfano sasa nikwambie hivi, bana nikufungulie kanisa pale Mkondesheli pale, nikuache pale. Alafu kuna binti uliwahi kumwambia dada mambo. Cha kwanza unasemaje? Ah, nafanya kino itakuwaje? Ataniamini kweli? Si ataniharibia ushuhuda wangu kwa watu? Ndio shida tulionao wanadamu. Tunaanza kumwangalia Mungu, tunaangalia watu. Kwa sababu hatujui vyanzo vyetu. Andaa mkutano wa watu 2000, apostle huyo hapa, mwambie mzee katiririshe pale. Nakwambia, nawaambia ni ukweli. Hamtamuona kwenye misosi kule. Atapotea kwanza kwenye misosi. Akariri scripture zake hata 20 tu powerful. Asichambue vibaya mno. So unajua kidaka ya kwanza ataslide nayo dakika 30. Akaja kukuta ya pili, huko mshamuelewa muda. Kwa sababu anajitafuta kuwa kama fulani. Kumbe Mungu anataka tuende pale useme Bwana Yesu asifiwe. Mzee Kulola alikuwa na mambo mengi. Mzee Kulola akiwa anasimama anahubiri kidogo anasema hiyo. Muda sana uponyaji unaendelea huko. Iga sasa njoo kusema hiyo, utabeua babla. Utabeua sasa. Mwisho wa siku unaweza ukatapika ulivyokula jana. Hiyo. Haitakiwi sasa. Tafuta cha kwako. Tuko sisi hapa tumeingia kwa makasi. Oh haleluya haleluya. Havinogi. Oh haleluya haleluya. Unaipiga haleluya haleluya. Hainogi. Wanaomjua wanasema ya mwalimu hii. Kuna vitu ukipiga wazee wanajua kaza hii ya mwalimu hii. Hii kama ambavyo na sisi tunajua. So jambo la pili ni hilo. Mimi natokea wapi? Sasa chanzo chako kinakwambia unafanyaga nini? Nataka nikupe mifano ya watu ambao ni mnatokea sehemu moja. Mnamjua Yesu Kristo alikotokea ndio na umetokea. Wote baba yetu ni huyu. Yesu akikwama analiaga. Yesu halii. Akikwama anafanyaje? Anatafuta majibu. Majibu yanatokea wapi? Huku ndani. Naomba niwaambie jambo. Mungu hafanyi jambo jipya saa hizi. Kila kitu kipo ndani yako kimewekwa. Ila kuna namna unatakiwa uwe connected na chanzo chako. Labda nitumie mfano mzuri huu hapa. Unaona hii microphone inafanya kazi nzuri hii eti kwa sababu tuko na umeme. Na ubora wake wote na uzuri wake wote, ukiondoa mixer, ukiondoa umeme haina maana kabisa. Hiyo mixer hapo inafanya kazi nzuri, unanisikia vizuri, unakula muziki mpaka muda fulani kuona kabisa unatetemeka namna hii. Ni kwa sababu kuna umeme, power, chanzo cha umeme, power. So na wewe, najua hiyo hujaelewa, utaelewa ukifika nyumbani. Na wewe hauwezi kufanya vitu vikubwa kama haujajiconnect na nini? Power source. Chanzo chako ni nini? Mungu ndio chanzo. So kama haujajiconnect kwenye chanzo cha power, hata kama una maandiko kiasi gani, una ufahamu kiasi gani, hatutegemei kuona makubwa kwako. Kwa nini? Haujajiconnect na nini? Na chanzo. So ukishajua wewe ni nani, haitoshi. Cha pili, natokea wapi? Ambako ndio chanzo chako. So ili uoperate vizuri, uwe karibu na nini? Na chanzo. Sasa mtu akitoka tu hapa akizima pale, pap, tumekosa umeme hapa. Yote yanayoendelea hapa yanaishia hapa kwa sababu tumezima chanzo. So tunajua Mungu anaponya, tunajua Mungu anabariki, tunajua Mungu anainua, ila kwa sababu hatuja connect naye tunakwama sasa. Imagine hatujaanza somo la understand your life purpose and focus. Tuko kwenye maswali matano tu bado ambao yanadefine maisha yako yote. Yesu ndiye mtu wa kufanana naye. Toka nimesoma maandiko sijawahi kuona sema ikasema kisha Yesu akawa dhaifu akalala. Sijawahi kuona hiyo kitu. Kisha Yesu akachoka akasema nimekata tamaa, natamani hata kufa. Yesu hajasema, alisema nina uchungu kiasi cha kufa kwa sababu ya ile vita iliyoko mbele yake. So wewe ukipata vita, mbona unayumba? Unakata tamaa, unashuka, unakuwa down kweli kweli. Hivi unajua kuna watu wanatembea barabarani lakini wadhaifu kweli kwa sababu ya wale ambao wanapitia. Mimi nimebahatika kukutana na watu wenye hela zao lakini wanapitia vitu vigumu kweli. Jana nimeenda na Matias kununua hizi feni dukani mjini. Tumeingia kwenye duka fulani hivi. Mama, duka limejaa wateja wa kutosha.
Mimi naongea zangu, kuna watu naongea na watu ambao kanisa sio kubwa, achukua ni tano, haya kanisa dogo, tunaongea kanisa dogo tu, hamna hata watu 20 wafiki, hata 30 bado wafiki. Feni nyingi za nini? Mama akasikia sauti, akatafuta akatafuta akachungulia. Akasema wewe ni Nabii Dennis, Mungu wangu. Mama amesema kama yuko dukani anachanganyikiwa. Na nilisikia sauti nikajua mbona kama hizo unaisikiaga, jamani nabii naomba uniombee. Nikamwambia mama hudumia kwanza watu. Mimi mwenyewe naanza kuona aibu. Mama hudumia kwanza watu. Mateso anamwambia yupo yupo yupo, hudumia watu. Nikajifunza kitu. Mama hela anazo, wateja wako hapo. Ila aliposikia sauti ya matumaini, akataka kujua iko wapi. Akasema wewe Nabii Dennis nakuonaga. Mungu wangu naomba uniombee. Hakujali wateja, ana hela ila kuna vimeo vinahitaji maombi. So kila mtu unayemwona ana mavitu anapitia. Lakini sisi tuna advantage moja. Tunajifunza kwa wenzetu ambao tunatokea kwenye familia moja. Yesu ni brother. Yesu ni brother wazee. Acha kumuona kama Yesu ni father. No, Yesu ni brother. Ni kaka yetu katika Mungu. Kumbuka nikizungumzia Yesu nazungumzia duniani hapa. Aliitwa Yesu akiwa wapi? Duniani. Kule ni Mungu, hapa ni Yesu. So ni kaka yetu, ameishi kabla yetu, si ndio? Ni brother. So brother akiwa kwenye mikwamo yake anafanyaje? Jamaa anabuni majibu kutokea huku ndani. Bahari hapa Petro ametangulia. Anasema subiri mpaka kesho hapo, mbona nitachelewa? Bwa, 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 bwa. Anatembea juu ya maji. Sasa hivi wewe si lazima utembee juu ya maji, utakufa, utakuzika. Kuna meli siku hizi. Ila kibidi tembea, lakini usilazimishi babla. Sio kasema rapa pa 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 pa. Soto to to to. Jamani vikombe. Ila ukisikia fanya. Mimi wakati najifunza miujiza nilikuwa naweka kikombe na kiita, njoo kwa jina la Yesu. Hakijawahi hata kutikisika kijawahi. Hata kutikisika kijawahi. Lakini nilikuwa nakuza nini? Imani yangu. Nataka nikafufue, lakini kama sijaona maiti, nikiona vyura nawaombea. Na kuomba kwangu kote hajashtuka. Hata kushtuka. Dani naye siku moja tunachimba kisima cha maji pale, mtumishi mmoja tunamtumishi Dani. Chura akafa, alikuwa anafundisha kuhusu kufufua uwezo wa Mungu ndani yetu. Jamaa akafunga siku tatu kavu. Akamchukua chura wake aliye. Sasa chura kwanza ashaka muda mrefu. Ashaanza kunuka. Jamaa akaanza kumuombea, fufuka, fufuka. Dakika 5 mbele hali ya hewa ya pale yenyewe. Eti labda tupate aliyekufa sasa hivi. Lakini Biblia inasemaje? Lazaro alikuwa amekaa siku ngapi kaburini? Yapata siku 4. Yule hata nne hajafika. Kwa sababu alianza kufunga siku ya kwanza, siku ya pili wakaja kuchimba kisima, hakuwa na mpango wa kufufua. Siku ya pili akazidiwa na njaa, so akaacha, akaenda na mifungo. Ile siku ya pili jioni ndo rafiki yake Pastor Daudi, mke wake, mume wake na mchungaji akamwambia, ulikuwa unatafuta chura aliyekufa, huyu hapa. Tena huyu hatujamgonga wala nini, huyu kajifia tu, hatujui amepatwa na dhoruba gani. Jamaa akasema kesho namuibukia. Kwa hiyo akapiga ya tatu. Kwa hiyo hata kunuka ni kwa kunuka kwa siku ya pili. Jamaa akapiga upako, pona. Sasa anaponaje? Haumwi, amekufa. Akufufua wapi? Baadaye labda tupate aliyekufa muda si mrefu. Lakini bado haikusaidia. Amen. Chanzo chetu tulikotokea sisi ni kule ambako kina Petro anatokea. Petro akiwa mtaani anafanya biashara zake za kawaida, anaambiwa Tabitha amekufa. Petro hasemi naombeni tatu kavu kama Apostle Washeri, hapana. Anaambatana pamoja nao. Anafika sehemu ya tukio, anasema yuko wapi Tabitha? Anaambiwa huyu hapa. Petro hajawahi kufufua, ila ameona Yesu akifufua. Ghafla pale pale anasema ondoke, tokeni nje. Alafu anasema Tabitha inuka. Tabitha ndo chanzo chetu sisi tukotokea. Kama haitoshi, Paulo naye anahubiri injili gorofani. Dogo mmoja mzembe mzembe kalala chini, kadondoka kafa. Paulo anashuka chini, anamfufua, anamrudisha juu, anamkalisha, anaendelea na kuhubiri. Alafu haitrend. Kwa sababu ni jambo la kawaida. Ndio familia yako wewe. Paulo ni brother, Yesu ni brother, Mtume Petro ni brother. Wamefanya nini hao? Fuatilia alichokifanya, ndo asili yako na wewe. Yaani imagine Paulo akikuangalia wewe, hakupuuzi. Anakuona brother, mdogo wangu huyo katika Kristo. So ukimwambia nipe mbinu ya kupita, atakwambia wala hamna mbinu yoyote, ni kumpenda Mungu tu, mengi anafuata. Amen.
Focus. Wewe kwako ni wapi? Jikite humo, jijenge humo, jijaze humo, usirukeruke, usibahatishe. Leo unagusa hiki unaacha, unagusa hiki unaacha, gusa hiki unaacha. Mimi zamani nilikuwa naitwa pastor, pastor, pastor. Nilipoanza kutabiri nikaitwa prophet. Kosa kuiacha pastor ni ngumu, nikajiita pastor prophet. Unaona hiyo ni kudankidanki, yani huna utulivu. Siku moja nikaenda Lushoto kwa dadangu, akanituma kwa mchungaji mmoja hivi wa Full Gospel. Alivyoniona tu akaniambia, kijana mdogo una upako wa ajabu sana. Upako mmoja wa ajabu sana. Hivi unajua ni nani? Nikamwambia mimi najua ni mchungaji. Akasema wewe sio mchungaji, wewe ni nabii. Lakini nilikuwa bado mdogo, wewe ni nabii. Nikaweka kichwani. Nakuja mjini huku sasa nakutana kina Pastor Edmund ananitambulisha kama nabii na nini, majukumu ya kinabii, na nakumbuka yule mchungaji kwa nini aliniambia vile? Nakumbuka kabla hajaja sura yake nilikuwa naiona. Kwa hiyo alipokuja nikamwambia wewe ndio nimekuona. Lakini mimi nionaje? Nikamwambia kabla hujafika hapa nilikuona wewe. Nielezee. Nikamwambia nilikuona hivi na hivi na hivi. Akaniambia ungeishia hapa na ningesema ni kwa sababu umeniona, ila umeenda mpaka zaidi ya hapo. Maana nilimwambia lakini shati niliyokuona sio hii. Niliona shati ya kitenge. Akaniambia mke wangu aliandaa shati ya kitenge. Wakati ananipa chai, kwa bahati mbaya nikaichafua kwenye shati. Yaani kuna namna nadhani ilikuwa shati ya maziwa, nikaitoa. Kabla nilikuona na shati ya kitenge, akaniambia wewe ni nabii. Ikakaa kichwani. So nakuja kubwana kunaambiwa, nikakumbuka ibidi nianze kuingia kwenye familia za manabii. Wanafanyaga nini? Wewe toka umeambiwa ni mwana wa Mungu, ni wana wa Mungu wangapi ambao umejifunza wanayoyafanya? Sihubiri, nafundisha, sio kama unaelewa. So kujua wewe ni mwana wa Mungu haitoshi. Kujua chanzo chako haitoshi. Vyanzo vyako wengine, yani ndugu zako katika chanzo kimoja, wanafanyaga nini? Anza kufanya. Haleluya. Swala tatu. Kwa nini niko hapa? Why am I here? Kwa nini niko hapa? Jiulize, kwa nini niko hapa? Ukiwa shuleni, jiulize zaidi ya kusoma, kwa nini niko hapa? Ukiwa kazini kwako, jiulize hata kama ndio nafanya kazi, kwa nini niko hapa? Yaani kwa nini Mungu ameruhusu mimi niwe hapa? Kumbuka Mungu ana matumizi na wewe. Mungu ameruhusu pale kazini. Do you think Mungu ametaka kufanya kazi? Hapana. Yaani ukijiona wewe ni mfanyakazi au tuseme ukijiona ni mwalimu, wewe ni mjumbe wa Mungu kwenye sekta ya elimu, amekuweka hapo, mwakilishe. Ukiwa kwenye sekta ya ukulima, wewe ni mjumbe wa Mungu kwenye sekta ya ukulima, Mungu amekuweka hapo, mwakilishe. Ukiwa wewe ni mfugaji, Mungu amekuweka kwenye sekta ya ufugaji ili umwakilishe, ili wafugaji wajue wanapaswa kuishije kwa kukuangalia wewe. Usijione kama wewe ni mwanasayansi. Kwenye sekta ya wanasayansi wewe unamwakilisha Mungu hapo. So watu wakutazame wewe, wajifunze. You are more than a doctor. You are more than a teacher. You are more than a scientist. You are more than anything you think of. Wewe ni zaidi ya hivyo. So eneo lolote unapokuwa, ni Mungu amekupa fursa ya kumtambulisha kwenye eneo hilo. Ndio maana napenda kusema you are a doctor, carry wonders there. You are a teacher, carry wonders there. Wherever you are, show light. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mnatakiwa muangaze. Watu waione hiyo nuru. Wanaionaje? Kwa matendo yenu. Kwa matendo yenu. Mtu mmoja akaniambia, Nabii Dennis, naona kaa darasani mwalimu anaingia anafundisha. Nikamwambia ya. Ashini akaniumiza jana, akasema kuna kijana wake anasema ina maana Nabii Dennis anakariri definition. Yeye naye anakaa anakariri. Computer is an electronic device that controls an input and output and produces outcomes. Nabii Dennis anakariri definition. Yaani maana yake dogo haamini. Lakini mimi sio mwanafunzi, mimi ni mjumbe wa Mungu darasani pale. Kuna watu lazima niwafundishe uungu pale. Mungu ameniweka pale kwa muda. Paulo akiwa gerezani, kuna wafungwa walitoka. So ukimpimia Paulo kubwa yuko gerezani, wewe unamcheka. Kuna wafungwa wanasema bora ulikuja Bablai, bora umekuja tumetoka. So ukiwa eneo lote, Mungu hajakuweka kwa bahati mbaya. Mungu ana matumizi na wewe. Alipokuweka anataka umwakilishe hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini niko hapa? Swala ngapi? La tatu, kwa nini niko hapa? Huwezi kubadilisha maisha kwa kutojiuliza maswali. Lazima ujiulize, kwa nini niko hapa? Kwa nini uchumi wangu? Kwa nini nimekwamia hapa? Kwa nini? Kwa nini nimekwamia hapa? Kwa Kwenye kipato, kwani nimekwamia hapa? Kwenye namna ya kutembea na Mungu, kwani nimekwamia hapa? Kumbuka kama maswali unavyojiuliza ndio yanakupa majibu. Umekwama hapa kwa sababu hujui, utatafuta kujua. Nimekwamia hapa kwa sababu sina connection, utatafuta connection. Nimekwamia hapa kwa sababu sikutii, utatafuta kutii. So kila mkwamo ukijiuliza kwa nini nimekwamia hapa, utakupa majibu fulani. Hata kwenye eneo la uchumi tu, mkwamo ulionao sio kwa sababu eti ndo kweli unatakiwa kukwama. Kuna maswali yajiuliza, mimi ni nani? Chanzo changu ni nini? Natokea wapi? Kwa nini niko hapa?